Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutajia katika hadithi wale masahaba wasio na uwezo walikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanakulalamika kuwa ya Rasulullah, wenzetu wenye uwezo kila kitu wapata wao, sisi na wao sote Waislamu, tukiswali wanaswali, tukifunga wanafunga, tukihiji wanahiji, kisha wao wanatuzidi, wanatoa sadaka, hatuna uwezo, wanatoa zaka, hatuna uwezo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajulisha kuwa njia za kuokoka nyingi. Mtume akaanza kuambia kila ukileta la ilaha illa Allah ina thawabu kama za kutoa sadaka. Ukisema alhamdulillah ina thawabu kama za kutoa sadaka. Ukisema subhanallah ina thawabu kama za kutoa sadaka. Na ni hadithi ngapi na ngapi na ngapi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kuwa tunaweza kuokoka nazo kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Mambo mangapi? Njia za kuokoka ndugu zangu ni hizi ambazo twaziona halafu tunazipuuza, hatuoni uzito wote. Tembea njiani ukaona kuna nini njiani kikamdhuru Muislamu, mwiba, kigae, kisu, kijembe, jiwe njiani, kule kuondosha umejiandalia kuokoka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali ile hadithi ya Mtume asema alipita mtu katika njia akaona kuna mti tawi lake limeshukia katika njia la wasumbua Waislamu. Muislamu anayepita lile tawi linamsumbua kupita. Mmoja anayepita pale akasema, huu mti hili tawi nikalikata kwa sababu ya Waislamu wasisumbuke. Akaenda akachukua kisu kama mpanga, akaja akaanza kulikata lile tawi. Sababu ni nini? Sababu ni apate kuwaokoa Waislamu wasisumbuke. Akaingizwa peponi na Mwenyezi Mungu. Yule mwanamke kwa sababu ya kumwisha mbwa maji tu kaingizwa peponi na Mwenyezi Mungu. Yaani utaona njia za kuokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ni nyingi. Ndipo mwenye kitabu leo anatukumbusha. Mwenye kitabu asema lolote ambalo la kuokoa na adhabu ya Mwenyezi Mungu shikamana nalo, lolote. Wa alayka min al-umuri bima yuaddi ila sanani salamati wal khalas, lolote ambalo wajua hili litanisababisha niokoke na adhabu ya Mwenyezi Mungu, linanipeleka katika njia za salama, lanipeleka katika njia za kuokoka. Mwenye kitabu akwambia shikamana nalo, usisubiri mpaka uone aya na hadithi. Sababu wengine wetu kila kitu mpaka kuwe na aya na hadithi, hata kama kitu cha kuokoa, maadamu hajaona aya wala hadithi, basi kitu kile hakitumii. Jambo la kuokoka, jambo la kupeleka kwa Mwenyezi Mungu, shikamana nalo. Mtume alitupa kipimo kizuri cha kujua jambo hili ni zuri au mabaya. Akatuambia nini? Jambo zuri ni lile ambalo matmaanna ilayhi nafsi, nafsi yako yasikia raha ukifanya, na wapenda watu wajue, wapenda watu wakuone, na watu wakikuona watakusifu. Ile moja kwa moja ni zuri. Baya ni lile mahaka fi sadrika, lile ambalo moyo hautaki kulifanya, walazimisha, na hutaki watu wakuone, na wakikuona watakukashifu. Baya hapo Mtume hakutupa kipimo cha kutafuta aya wala hadithi. Pima moyo wako, da ma yaribuka ila ma la yaribuka, likutia shaka achana nalo, lisilokutia shaka shikamana nalo, uokoke na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aendelea kutuambia mwenye kitabu, wa ma tarju najata bihi washika, lile ambalo watarajia litakuokoa liende haraka. Lolote ambalo watarajia hili litaniokoa na adhabu ya Mwenyezi Mungu liende haraka ulifikie, usiwe mwenye kuchelewa katika mambo yako. Hili jambo mimi litaniokoa, nenda haraka. Hili jambo litanisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, nenda haraka. Wama tarju najata bihi washika wa fawzan yawma yu'khadhu bin nawasi, na uyapatilize mambo yote ambayo Watu yatakuokoa siku watu wakishikwa na nywele za utosi. Siku ya Kiyama watu watashikwa na nywele za utosi, ndivyo Qur'ani inatuambia, kama vile nyama inapoangiwa pale kichwani katika zile vyuma ikawa yarewalewa, basi na siku ya Kiyama kuna watu watashikwa nywele yao watakuwa wanarewalewa, yaani watashikwa na nywele. Sasa wewe ukiona jambo hili vizuri, nenda haraka. Kwa nini nenda haraka? Kwa sababu wataka siku ya Kiyama ufuzu, wataka siku ya Kiyama siku ambayo watu watashikwa nywele za utosi, wewe uokoke. Mwenyezi Mungu atuambia katika kitabu chake, yu'rafu al-mujrimuna bisimahum fayukhadhu bin-nawasi wal-aqdam. Bin-nawasi. Mwenye kitabu hapo ametuambia ufuzu siku ambayo watu watashikwa na nywele za utosi, na Mwenyezi Mungu ametutajia katika Qur'an, yu'rafu al-mujrimuna bisimahum fayukhadhu bin-nawasi, watashikwa kwa nywele zao za utosi wale waliokuwa wakimkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hizi beti mbili tulizotanguliza kuzisoma, mwenye kitabu ajaribu kutukumbusha sisi ndugu zake Waislamu kuwa kuna mambo ambayo ukishikana nayo utaokoka. Mambo ambayo ukishikana nayo utaokoka, usisubiri kuambiwa. Kaa na moyo wako ujiulize, katika mambo yenye kuokoa umeshikana na mangapi? Hii jiulize mwenyewe katika moyo. Na hakuna kitu kizuri kama kujihukumu wewe mwenyewe, kukaa ujipigie mahesabu, ujiulize mimi naenda wapi. Kaa ufikirie haya mambo yenye kusababisha kuingia peponi, mimi nimeshikana na mangapi? Kisha jiulize kinyume chake, mambo ya kusababisha kwenda motoni, mimi nimeshikana na mangapi? Ukiona ulioshikana nao ya kwenda motoni ni mingi, ya kwenda peponi ni kidogo, badilisha system ya maisha, badilisha mfumo wako uliokuwa nao, ili njia za kukupeleka peponi ziwe nyingi, njia ambazo ni za kukuangamiza ziwe ni kidogo, na mwishowe iwe hakuna njia ya kukuangamiza, ziwe ni njia za kukupeleka peponi zote. Aendelea mwanachuoni huyo asema, falaisa yunalu afu llahi illa bitathhiri nufusi min almaasi, msamaha wa Mwenyezi Mungu haupatikani isipokuwa kutahirisha moyo wako kutokamana na maasi. Maneno mazito kabisa. Ukiutaka msamaha wa Mungu halafu moyo bado una maasi, sasa huu msamaha utakuwa wewe utakia nini? Wakati bado kwenye moyo hujaondosha yale yaliyoko ndani ya moyo. Kwanza tahirisha moyo wako, halafu rudi kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, utakia msamaha. Wakati mwingine tunaweza kaa tumeshika tasbihi tunalia, twaomba tauba, twajuta, twalia kwa Mwenyezi Mungu, mimi nilikosea, kuna siku nilifanya hivi, kuna siku nilifanya hivi, halafu huku moyoni twajiambia, lakini waona ile siku ile ikishikana tena kama ile, yaani hapo hapo tuomba msamaha, na hapo hapo bado tunatamani yale maasia, na tunamwambia Mwenyezi Mungu kabisa kuwa ikitokea tena chance kama ile ilivyokuja, mimi sipotezi. Sasa huu msamaha waanza kushangaza. Msamaha wa vipi? Katika moyo bado hujaondosha kuyachukia yale maasi, katika moyo bado hujaondosha kuwa haya maasi siyafanyi tena, bali katika moyo maasi bado yatamani. Sasa msamaha wa Mwenyezi Mungu utapatikana vipi hapo? Haupatikani msamaha wa Mwenyezi Mungu wakati moyo bado haujautahirisha kutokana na maasi. Maasi nini? Kwa haraka haraka watu tunafikiria maasi ni kwenda kuzini. Kutahirisha moyo na maasi ni kwamba kuzini ndio utahirishe moyo, lakini panua zaidi, maasi ni mingi ambayo tunayo katika nyoyo zetu. Maasi ni mingi. Sisi Mungu atuokoe, lakini nyoyo zetu hizi zina hasad. Tuhasudu Waislamu wenzetu. Tukimwona mtu Mwenyezi Mungu yuamka, Wengine sisi huudhika, tutatamani hapo kwamba tupewe sisi. Sisi nyoyo zetu hizi zina hikma, zina chuki, tuwachukia Waislamu wenzetu bila sababu. Sisi nyoyo zetu hizi zina bughd, hasira, tuna hasira na ndugu zetu Waislamu. Sisi nyoyo zetu hizi zina kuchukia, karahia. Nyoyo zetu hizi zina roho ya kulipiza kisasi, tunatafutia sana njia tulipize kisasi. Roho zetu hizi zimebeba kila aina ya mambo, kila jambo limebebwa katika moyo. Sasa haya maasi ambayo ni tujitahirishe nayo ni kujitahirisha na kila jambo ambalo Mungu halitaki liingie katika moyo. Kila jambo, mambo mangapi yako moyoni? Ni mpaka hizi nyoyo zetu tuzifanye nyepesi. Katika khutba ya Ijumaa juzi tulipozungumza, tulitaja masala kama haya, kuwa hizi nyoyo mpaka zitakaswe, hizi nyoyo mpaka zitengenezwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia nini katika hadithi? Alituambia katika mwili wa mwanadamu kuna kijinofu. Kijinofu hicho kikiwa kizuri, mwili wote utakuwa mzuri. Kijinofu kikiwa kibaya, mwili wote utakuwa mbaya. Kijinofu kimoja Mtume asema katika hadithi, hicho ndio chatengeza mwili na hicho ndio chaharibu mwili. Mtume akakitaja ni moyo, ala wa hiya alqalbu, ni moyo. Moyo peke yake ndio utafanya mwili uwe mzuri na moyo ndio utafanya mwili uwe mbaya. Wanataja ulamai kwamba Luqman, Sayyidina Luqman aliambiwa na mwalimu wake, chukua huyo mbuzi mchinje. Baada ya kumchinja, angalia vinofu viwili vizuri uniletee. Mbuzi mzima sina haja naye, niangalie vile viungo viwili vizuri niletee. Akamchinja, akampelekea mwalimu wake ulimi na moyo. Mwalimu akamuuliza, hivi ndio viungo vizuri ulivyoviona? Akamwambia hakuna zaidi ya hivi. Hivi ndio viungo vizuri pekee katika yule mbuzi mzima, ulimi na moyo. Baada ya muda, mwalimu siku nyingine akampatia tena mbuzi, akamwambia chinja, nataka uniletee viungo viwili vibaya katika huyu mbuzi. Akamletea mwalimu tena ulimi na moyo, vile vile viwili, ulimi na moyo, viungo vizuri vikifanywa vizuri, ulimi na moyo, viungo vibaya vikifanywa vibaya. Ndio akabadilika jina akaitwa Luqmanul Hakim, alikuwa na hikma. Sasa utaona hizi nyoyo zetu ndugu zangu, ni mpaka tuamue kuzisafisha, ni mpaka tuamue sasa tunataka tuzitengeneze, ni mpaka tuamue hizi nyoyo tunataka tuziweke tahara kwa ajili ya kumpokea Mungu ndani yake, kwa sababu moyo ambao haujatahirika ndani yake nafasi ya Mwenyezi Mungu itakuwa ni chache. Nafasi nyingi zitakuwa ni za chuki, hikdi, bughdhi, hasadi. Nafasi ya Mungu itabakia nini hapo? Tuzitahirishe ndio kupatikana na msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kitabu atuambia, falaisa yunalu afullahi illa bitathhiri nufusi min al-ma'asi. Msamaha wa Mungu kuupata ni kuzitahirisha nafsi kutokamana na asi, ndio kupata msamaha wa Mungu. Tukimaliza baiti mbili za mwisho, aongezea nukta nyingine. Msamaha wa Mungu wapatikana kwa kutahirisha nafsi, wa birri lwalidain, na pia zapatikaniwa kwa kufanyia wema wazazi wawili. Msamaha wa Mwenyezi Mungu. Tahirisha nafsi yako, tendea wema wazazi wako wawili. Na tunaweza tukawa tunajidanganya wakati mwingine. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anaweza kukupa mtihani kwenye mzazi, ikawa ni mzazi ambaye ni yani unaona ni kero kwako, lakini ni mzazi wako. Akawa mzazi yule yeye ndio mchokozi kwako. Ukifanya jambo la maendeleo alivunja, ukifanya kitu ya kuharibia, ya kulaani hivi na hivi. Lakini tujue ndugu zangu, hata kama mzazi yeye ndo aloanza ule ushari, bado lakini pia akikuapiza na maapizo yatakufikia, bado yatakufikia.
Yaani mzazi amepewa daraja nyingine tofauti na Mwenyezi Mungu. Uanze wewe, akikuapiza yatakufikia, na akianza yeye alafu pia akakuapiza yatakufikia. Ni kama mfano wa nyoka, ukimchokoza wewe akikuuma sumu itapanda, na akikuchokoza yeye alafu akuume pia bado sumu itapanda vile vile. Sasa kuwatendea wema wazazi wawili ni katika mambo yanayoleta msamaha wa Mungu. Mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia katika al-Hadith al-Qudsi kwamba Mwenyezi Mungu asema, msamaha wangu, radhi za wazazi wawili ndio radhi zangu, na hasira za wazazi wawili ndio hasira zangu. Wazazi wawili wakiridhika, Mungu yuradhi, na wazazi wawili wakikasirika, Mungu pia amekasirika na wewe. Tutakuwa twasujudu, tuabudu Allah, tuomba dua, lakini sisi na wazazi wetu maelewano hakuna. Kibaya zaidi ni kuwa kufikia mahali tukamtanguliza mke kuliko mzazi, na hapa ndio pabaya kabisa. Kuna baadhi yetu tumeonjwa mzazi wetu mbele yetu hana thamani kama wake zetu, yaani tuko tayari tumtoe mzazi nyumbani, tuko tayari tumfukuze kwa sababu mke amesema, kwa sababu haelewani na mke wangu. Yaani mke amekuwa bora kuliko mzazi wako. Baada ya hapo kuna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kweli? Kuna kumwabudu Mwenyezi Mungu kweli, ibada zikubaliwe? Kuna msamaha kweli wa kukubaliwa hapo? Ilhali wewe na mzazi wako bado hakuna maelewano. Msamaha wa Mungu ndugu zangu wapatikaniwa kwa kutahirisha nafsi, kisha na kuwatendea wema wazazi wawili bikulli urfi, kwa kila jema, wa nushin liladabi wal aqasib, kadhalika kwa kujifundisha kutoa nasaha kwa watu wa karibu na watu wa mbali. Eleza watu maneno mazuri, awe yakuhusu awe hakuhusu. Haya pia ni katika yanayochangia kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baiti ya mwisho ndugu zangu, tukimaliza mwenye kitabu atuambia, wa in tashdud yadan bil khairi tuflih, ukijipinda katika mambo ya kheri utafaulu. Haya ndo maneno ya mwisho. Wa in tashdud yadan bil khairi tuflih, ukiamua kujipinda na kujitolea, mathalan Ramadhani hii kumi la mwisho ukaamua mimi kumi hili usiku wote sitolala, mimi nitafanya bidii nijipangie kama nitalala baada salati subhi, lakini mimi Ramadhani hili kumi la mwisho haswa mimi nataka nijipinde Ramadhani hii siku 10 mara moja zishaisha. Tulianza Ramadhani jana, leo tuna kesho tuamkia 16, sio? Tushaigawanya na hizo siku 10 mara moja zitaisha. Mwenye kitabu asema ukiamua kujipinda utafaulu, wa intadil, lakini ukiona mistaki natosheka, swala zangu tano zitanisaidia mimi, sina neno. Mwenye kitabu asema famala kama manasi, jua hauna njia ya kuokoka kutokamana na adhabu ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, ni mpaka ujipinde ndio kufaulu. Ukisema utalala, basi kuna usingizi mkubwa zaidi wa kaburini kule. Tena ikiwa utalala, basi maanake kuna na mkomoto, sio? Kuna na mkomoto, usingizi mkubwa kwa kule. Lakini ukiwa utalala, kama hukujaliwa kulala, Allahu a'lam yale ambayo utakuwa unakutana kwa, lakini mpaka tujipinde hapa ndio tutafaulu na yale yaliyoko mbele. Kwa haya tuliyozungumza, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.